Bila shaka ni katika maandalizi tu hapa kwenye maabara haya ya wanyama, ukipenda Vet Lab, katika eneo la Kabete, ambapo tunajiandaa hapa na daktari wangu Obadiah Njagi ambaye atakuwa nasi leo katika kipindi chetu siku ya leo kwenye jukwaa la KTN, ikiwa ni siku ya Jumanne, ni siku ya kilimo bora, lakini kilimo pia kinahusisha wanyama, ndio maana tuko hapa. Tumeambiwa hatutakaa hadi tujiandae kunawa mikono ili tusiingize vidudu katika maabara haya mapya kabisa. Naam, tuendelee. Kwa hivyo kunawa pale. Haya, haya. Alafu tayari pale nimeweka kizuizi changu pale puani. Katika huu wakati wa atiati ya corona lazima nijikinge, sio katika kupumua pumua. Ha. Wanarusha pale. Mara ya pili. Oh, sanitizer. Haya, naam, kwa hivyo ni binti huyu ni mtaalamu wa maabara anaitwa Bivalin. Kidogo chupa inampiga chenga hapa. Okay. Inafaa kuwa kemikali ya kuua vidudu. Haya, tuone, tuimimine pale, maanake tunakimbizana na muda, tukikaa kaa nayo corona ndo inakuja. Lazima tukimbizane nayo. Haya. Naam. Daktari karibu. Hapa ni kwenu lakini sasa kumekuwa studio. Aha. Bivalin, bado mikono yangu ina maji maji, ametakauka yenyewe. Aha. Acha basi tujiandae. Kwa hivyo moja kwa moja mtazamaji, kama tulivyokujuzeni ni kwamba tunakuletea leo kipindi chetu bomba kabisa, ni jukwaa la KTN leo tukiwa tunakujia kutoka maabara ya wanyama Vet Lab hapa Kabete, na ni miezi miwili tu baada hii atiati ya kwamba huenda wakawa wanyama mwituni, wanyama wa kufugwa nyumbani wanaambukiza virusi, viini na magonjwa kutoka kwao hadi kwa binadamu. Ndio maana tukasema leo tunapeleka jukwaa la KTN nyanjani kabisa, tumekuletea hapa ili kuja kuangalia. Tutakuwa tunaongea na Daktari Obadiah Njagi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa huduma za wanyama katika idara hii ya wanyama chini ya Wizara ya Afya. Lakini kwanza kabla ya kuzungumza naye tutakuwa tunasoma habari ama tunaangazia habari ambazo siku ya leo tumezipa uzito. Mimi naitwa Lofty Matambo, karibu kwenye jukwaa la KTN. Naam, mtazamaji, ni kwamba mawakili mjini Kakamega wameandamana hii leo kulalamikia kile wanachokitaja kuwa ni kuzembea kwa maafisa wa polisi wanaofanya wakili mwenzao Hilary Olunga Obilo. Mtazamaji, ni kwamba mawakili hao wanasema kwamba hawana imani na maafisa wa upelelezi wa jinai na kwamba ni takriban majuma mawili tangu kifo chake na wamefanikiwa kumkamata ama hawajafanikiwa kumkamata mshukiwa mmoja tu hadi sasa ndiye waliyemtia mbaroni. Gari la marehemu lilipatikana mjini Kisumu ili hali walivamiwa na kuuawa mjini Kakamega.
Until the killers of our colleague Hilary Obilo are brought to book.
I believe whoever committed this offense was not keen on stealing his car. They were keen on taking his life. And we must, without delay, take action. The security forces must take the necessary action. We urge the police, do your part. The DCI Kakamega, do your part. We are aware that some of these cartels of carjackers and criminals are working in cahoots with some police officers. If you know them and they are in your force, please smoke them out.
The incident that occurred on that day, it was on its own. It was unfortunate because Mr. Obilo was on his way escorting his colleague, and along the way, we understand he got a puncture, and as he was working out on his vehicle is when he was attacked. This attack We may not say it was directed to Obilo as a lawyer. It happened as it can happen to any other person. So lawyers don't take it that you are targeted. That's what I would like to clear first. Because it was not targeted as a lawyer, but it came as a crime of its own.
Naam, mtazamaji, na wenyeji wa eneo la Kwamurogi, kaunti ya Nakuru, wanalalama kuwa mwanakandarasi aliyepewa kandarasi ya kuchimba mitaro ya maji hajafanya kama ilivyotarajiwa.
The way
Wanadai kwamba hili limehatarisha maisha yao pakubwa, na mwanahabari wetu Joan Letin alizungumza na baadhi ya wenyeji na wakazungumzia swala hilo waziwazi namna hii.
Shida yetu hapa ni kwamba wakati hii mtaro ilikuwa inatengenezwa, ilikuwa ituje itusaidie, lakini mwishowe wakati mvua imenyesha, hii mtaro imekuwa ya kutuletea shida, maana kuna mtoto ambao aliathirika kwa kupitia ile maji ambayo mvua ilinyesha. Shida yetu ni kwamba tutafanya nini wakati watoto watakuwa wakitoka shule, na hii maji ambayo inateremka ikiendekea kwa gemu, watu wa gemu wamekataa maji iende kwao. Sasa shida yetu ni kwamba maji, na kwa sababu ni mvua na ni ya Mungu, maji itakuwa ikifanywa nini?
Si mtaro wakati ilikuwa inataka inaanza, MP wetu Gikaria alikujaga na akatuita na tukasikizana na hao wenye wanajenga hiyo mtaro ya kwamba hawatatoka hapa bila kumaliza kazi yao. Sasa sisi tunashangaa juzi Saturday washahamisha site na mtaro bado haijafunikwa. Sio ni kumaanisha wamemaliza kazi? Sasa ndio sababu tumeandamana leo. La pili, shida kuu ndio mimi nashindwa aje, county government iko na engineer ama haina? Jua kuna vile hii mtaro inaweza kuwa ati contractor anahamisha vitu kwa site na mtaro ijaisha. Hiyo ni kumaanisha bado huo mtu amelala. Kazi yake ndio sijui kama ni theory ama ni practical. Juu kama ni theory, kazi yake ni kukaa chini kwa kiti akunyoe kachai hapo. Kama ni practical, angekuwa huku nje kwa ground kuona kweli kuna kazi ijafanyika.
Naam, mtazamaji, tukisalia kwenye suala hilo la maji na miundo misingi, takriban vijiji 6 katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia vimefurika kufuatia kiwango kikubwa cha maji katika ziwa Victoria. Zaidi ya familia 5,000 zimelazimika kuhama kutokana na hali hiyo. Vilevile shule kadhaa pamoja na maeneo ya biashara zimesombwa na maji. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amezuru eneo hilo na kuwahakikishia wenyeji kwamba serikali itafanya kila iwezalo kuwasaidia wenyeji.
Nimeenda hadi kule nikaona maji, nyumba zimezama pale, nimeona hardware, biashara pia imeharibika, nimeona kanisa iko kwa maji, na shule ya Musoma nimeingia mpaka ndani nikajionea mwenyewe. Na kweli mmekuwa na shida kubwa sana, sababu kila mwaka tukiwa na mafuriko Budalangi hapa Busia County, ninyi ndio huwa mnaumia zaidi. Na leo niko hapa kuhakikishia vile tumekuwa tunapanga na mheshimiwa mbunge wenu, tutaendelea kuwapa support hadi wakati hii shida itakwisha. Tuko pamoja. Lakini mashamba yenu yakiloa kwa maji, hata nyumba pia, hata barabara, si hiyo chakula yenu pia inaharibika. Hiyo ndio sababu nataka mjue serikali itaendelea kuwapa support, lakini zaidi lazima tuangalie suluhu la kudumu. Zile dikes tumejenga, ule mradi wa Lower Nzoia, tumeambia National Land Commission waharakishe mambo ya compensation ili tuweze kuanzisha huu mradi, tujenge permanent dikes, tuzuie mafuriko ya
Haya, mtazamaji, sasa tuangalie taarifa kuhusu burudani na biashara, ambapo mmiliki wa baa ya Bobon katika eneo la Ruringu, kaunti ya Nyeri, ameamrishwa kufika mbele ya kamati ya bunge la kaunti hiyo kuhusu mazingira siku ya Alhamisi ili kujibu madai dhidi ya eneo lake la burudani. Mtazamaji, wenye nyumba za kupanga wanaopakana na klabu hii wanadai kwamba kelele nyingi kutoka huko haswa nyakati za usiku zimesababisha hasara kubwa baada ya wapangaji kuhama katika nyumba walizokodi. Waliyasema hayo walipokutana na kamati hiyo mapema leo. Maafisa wa kaunti kutoka idara ya mazingira pia ni miongoni mwa watakaofika mbele ya kamati hiyo ya bunge kujibu maswali.
Sababu naye watu wetu hawalali na wana threaten kuhama, na wakihama tutakuwa tumepoteza revenue, hata serikali itakuwa imepoteza pia revenue. We pay KRA 10% na land rates kwa county. So ndio nikamueleza kelele imezidi, sababu mnaanza wakati watu wanaanza kulala na inaisha asubuhi. Na yeye mwenyewe akanipromise itaenda chini.
Watu wamekuwa wakikuja hapo, baada ya mwezi moja wanahama, wakikuja tena ile shida wako nayo ni hiyo tu ya kelele. Complain yao ndio wahame ni kelele. Kelele ni kubwa sababu hata ukiwa kwa nyumba unasikia vile inagurumisha madirisha na milango. Ukiwa huko ndani hauwezi kuwa na amani.
Kulingana na sheria iko katika kamiti yetu, tutaangalia nayo siku ya Alhamisi tusikie mustakiwa naye ako na magabi akudefend. Kutoka hapo tutaita waziri tusikie kwa nini hajachukua sheria na pia the director wako bro.
Haki yako inaishia mahali haki yangu inaanza. Na pia ni lazima tuangalie hususan kuhusu yale ama zile regulations ziko katika kupeana licenses za bar, kwa sababu tumeweza kutenga maeneo. Kuna yale maeneo ya A, ya B na ya C. Hii eneo ambalo tuko ni eneo la B, na ikiwa ni eneo la B ama zone B, ni lazima tuzingatie vitu zingine ama mambo mengine, haswa ya kwamba hii ni eneo la makaaji, na wale wanaoishi hapa pia wakitoka katika shughuli zao za siku lazima wapate nafasi ya kupumzika na amani ambayo inaambatana na mtu akipumzika, ili aweze kuamkia na kufanya shughuli zake za.
Naam, tusalie hapo kwa kwikwi, yani kilio cha wafanyabiashara. Wafanyabiashara katika mji wa Kibwezi, kaunti ya Makueni, wamelalamikia kile walichokitaja kwamba ni ukosefu wa vyoo mjini humo vya kutumiwa na wasafiri wanaosimama kwa muda kabla ya kuendelea na safari zao. Wamesema kwamba mengi sana yamefanyika. Wanasema wafanyabiashara hao wanadai kwamba wasafiri wengi hulazimika kwenda haja vichakani na hata wengine kwenye vibanda vyao vya biashara, na hivyo kumehatarisha afya yao na hata kupoteza wateja wengi sana.
Ndukuna Mulandi alike visani vaya na mwana ayuwa sawa. Withie yalika mwii.
Naumia sana kwa sababu hatuna mahali pa kwenda kujisaidia, mahali tunafanyia kazi. Wale watu walevi nini wanafanya nini, wanakuja wanatumia huko, inakuwa ni harufu kila mahali. Hata wakastomers wetu wanatutoroka kwa sababu kila mahali imekuwa ni harufu harufu. Hatuna amani hapa Kibwezi. Na watu wa Kanjo walikuwa wamesema watatujengea choo na bado mpaka sasa hawajatujengea.
Kujisaidia ni shida, lazima uende kwa msitu ama kwa klabu yenye iko karibu. Hiyo ni shida moja. Ingine tuko na shida ya shade kama watu wa bodaboda. Hapa tunakaa kwa jua, hakuna shade. Wasafiri hakuna mahali ya kuketi kungojea gari. Alafu barabara yenyewe haina bumps hapa, ajali zimekuwa kila wakati.
Na hatimaye viongozi kutoka kaunti ya Homabay wameimarisha kampeni zao dhidi ya mimba za mapema na ongezeko la maambukizi ya virusi vya HIV. Wakizungumza haya kuhusiana na maambukizi ya virusi vya HIV, waliongozwa na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Homabay Gladys Wanga. Viongozi hao wamesema kwamba watajitolea kuongoza kampeni hizi sasa baada ya kaunti ya Homabay kuorodheshwa miongoni mwa kaunti zenye viwango vikubwa zaidi vya maambukizi ya HIV. Waliyazungumza haya kwenye shule ya upili ya wasichana ya Nyahera, eneo la Oyugis.
We are here to have a conversation with them. But more importantly, we are also identifying and nurturing talent so that they can also be able to create jobs through their own acting and through the talents that they have. Our appeal is that we all participate as parents, as teachers, training institutions to protect our children from exposure to bad content, especially on social media.
We are talking to our girls as plainly as it gets about their sex and sexuality and reproductive health, so that we can be able to deal with the issue of teenage pregnancies. So that is what we have been able to do here today. We had over 4,000 girls here today and boys. For the first time, we brought in also the boy child so that nobody is left behind.
The issue of encouraging young girls to use the pill or to use family planning is not here at all. But education must be given to girls. It is not right for us as grown-up people to imagine that these young girls actually know what is right, what is wrong, what happens with their bodies. In fact, by the time these young girls and boys are at the age of 12, they are almost becoming very mature to start having sex. So we don't encourage sex at all in school. Even before the age of 18, we don't encourage. And that's why we were.
Na mtazamaji, hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zinapikwa katika jiko letu la chumba cha habari. Wanahabari wetu wanachomeka kucha kuweza kukuandalia, utazipata kwa utimilifu mwendo wa saa 1. Lakini kwa sasa mimi siko jikoni, niko katika maabara ya wanyama ya Vetlab hapa Kabete, na niko na daktari kama nilivyokudokezeni hapo awali, Daktari Obadiah Njage ama Obadia ukipenda. Karibu sana daktari kwenye studio zetu za maabara ya hapa kwenu Kabete. Na mtakuwa tunarudi kuzungumza na daktari ni kuhusiana na maswala ya magonjwa na maabara ambazo zimefunguliwa siku ya leo za kiwango cha kwanza na cha pili. Lugha ya mayai wanasema ni level 1 na level 2. Zina maana gani haswa wakati huu ambapo kuna hatihati ya magonjwa kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu? Ndio swala letu kuu kwenye Kilimo Bora siku ya leo. Usiondoke, tutachukua pumziko fupi kidogo, tutarejea muda si mrefu tuyaweke wazi pia wewe yaweze kukufaa kama mkulima na mtazamaji.